Labani, kuna nini?
Mke wangu, sioni.
Huoni?
Nimekosa wazazi.
Ah, samahani dada, kuna jambo natamani nizungumze naye na ni jambo la muda mrefu sana. Nilikuwa nikitamani nipate nafasi ya kuzungumza naye lakini nimekuwa nikikosa. Ah, unajua Zue ni msichana mzuri sana hapa mtaani kote, na umekuwa ukinivutia sana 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 kwenye tabia zako. Umekuwa ni msichana ambaye una tabia nzuri sana, una focus kwenye masomo. Sijai kukuona ukiwa na tabia mbaya zozote, sijai kukuona na mwanaume, so umetokea kunivutia sana, na nilikuwa natamani sana siku moja niweze kupata nafasi ya kuwa karibu yako, na ikiwezekana unipatie moyo wako. Nakupenda sana.
Are you really love me? And you can do anything which I want in this world for me? Let me ask you a question. So, kati yetu si watatu, umeniona mimi peke yangu tu ndo kuniambia unanipenda, ama mimi ni mzuri kati yao wote sana, si ndio?
Yeah, mimi nimekuona wewe tu, na ndio maana nikakuita wewe. Sijaweza kumtamani mwingine yoyote yule. Upendo wangu wote upo kwako.
Eti nakupenda. Do you know the meaning of love? Oh, you're comparing me like other girls in this street. You can tell me that I love you like lying to them. Listen. Mi naona kwanza umechanganyikiwa. Yaani mkaka mtu mzima umevaa kabisa mavazi ya kiimani, then unakuja unaniambia nakupenda from nowhere. Hiyo ni heshima? Heshimu basi, heshimu hata mavazi uliovaa. Kwanza hapa hivi naona unaniwestia tu my time. Hivi ukijiangalia wewe kwa ulivyo juu mpaka chini, unadhia kuwa na mwanamke kama mimi? Alafu naona sijui hujaniona. Hebu niangalie. Ukiniangalia unafaa kuwa na mtu kama mimi? Alafu kwanza naona hilo vazi ndio linakufichia kila kitu ndani yako. So let me tell you something. Stay far from me. Kwa sababu mimi naona tu, yani sile kama unajitesa kuongea na mimi kitu ambacho sitaki. Alafu naomba tusizoeane. Unaponifuata mimi umejipanga. To me love is money. Kama huna pesa, naomba tu, yani shut up your mouth. Sawa? Kwanza kajifunze jinsi ya kupiga mswaki, jinsi ya kuoga, kuosha hizo kucha zako, miguu. Umesikia? Sababu hapa hivi yenyewe nikisimama tu nasikia harufu mbaya. Hii perfume nilojipulizia mimi ndo kama inanisave kwa sababu bila hii perfume nisingeweza kusucceed kabisa hii harufu naosikia hapa. How dare you slapping me? Do you know this face for slapping? My face is not for slapping. I'm like a queen cake. Are you hear that? So follow your life. My life it is mine and your life it is yours, okay? Sitaki kukuona tena machoni mwangu.
What have you brought my darling?
Hivyo kaka anajielewa kweli? Yaani from nowhere tu anakuja ananifuata, oh unajua nakupenda. Hivi anajua maana ya upendo? Au ananiona kama mimi ni kama other girls ambao anaweza akadanganya kirahisi hapa mtaani, si ndio? Kwanza hivi anachukuliaje? Anachukuliaje?
Yaani mimi nilivyokuwa nimewaona nikajua labda mnafahamiana. Yaani kumbe hakujui na unaruhusu anakupiga.
Pole sana rafiki yangu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yule mtu mmoja hawezi kutuchanganya mguu, sawa?
Unaweza kwenda.
Wewe huniachi kamwe, Mola wa rehema. Ewe Mola wangu, macho sina tena, yatima nimebaki, sina baba wala mama, nakuomba unisitiri kwa rehema na huruma.
Zuu!
Kaka!
Wewe mwanamke mwenye laana, unaweza kuniambia wapi unapoenda? Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo humu ndani hapaja kutosha kukaa, unataka kwenda na kuzurura mtaani. Unataka watu wanionaje mimi? Watu wanichukuliaje mimi? Sikiliza wewe. Unachokitafuta utakipata. Na kama unakitaka nitakupatia muda wowote na saa yoyote ile. Ishi kwa sheria zangu mimi na kauli zangu mimi. Kwa sababu mimi ndo nakufuga humu ndani. Ehe. Unataka kuniambia wapi unapoenda?
Samahani kaka, sikuwa na nia mbaya. Nilitaka tu kutoka kidogo. Nina njaa sana kaka yangu. Na hii ni siku ya tatu sijatia kitu mdomoni mwangu. Tafadhali naomba nitoke kidogo.
Eti bro, mimi na siku tatu sijala. Wewe ni mjinga nini wewe? Wewe unajua kwa mtaani sisi tunazalishaje? Tunahangaikaje kutafuta hichi chakula? Wewe unakikuta unakula, unaona una relax. Alafu leo unataka kunipangia mimi. Sasa nisikilize. Hizo siku tatu unaosema ni kidogo sana kwangu. Yaani kwa wewe ambaye huoni wala huna thamani yoyote huko ndani kwangu, wala huna umuhimu wowote ule, unatakiwa umalize wiki nzima au wiki mbili, angalau kidogo nafsi yangu itaridhika. Wewe unasema siku tatu, eti unaumia? Zuu, nakuita kwa mara ya pili au ya tatu. Zuu, kama kumekuchosha ndani kwangu, basi nenda huko mtaani. Wapo wenzako saizi wanahangaika jalalani, ambao na mwezi mzima hawajawahi kupata hicho chakula. Nimetoka kusemwa. Wewe unataka majirani wanichukuliaje mimi? Kwa hiyo unataka wanione kwamba mimi siwezi kukulea au sikulei kwenye maadili? Unachekesha. Okay, fine. Unaweza ukaenda.
Kaka tafadhali, don't do this for me. Mimi ni damu yako, huwezi kunifanyia hivi.
Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kubadilika hapa. Au unaweza kubadilisha weusi kuwa weupe. Zuu, hakuna. Ukithaminiwa, jaribu kuthamini kile kidogo unachokipata. Ukiona kwamba hichi kidogo kiridhiki au riziki nacho, basi nenda. Mimi niko tayari. Yaani ungejua ninavyojisikia kwenye nafsi yangu, natamani hata leo upotee kwenye ulimwengu. Yaani nisikuone kwenye macho yangu. Kwa sababu hakuna kitu chochote kile ambacho unaingiza ndani kwangu. Hauna umuhimu wowote ule. Yaani kuishi na wewe ni sawa sawa na kuishi na mzigo tu ndani kwangu. Kwa sababu nikikuuliza kipi unanisaidia? Sana sana mimi ndo nafanya kwako wewe. Alafu leo unataka kunipangia. Neno langu la mwisho la kumalizia ni kwamba kama unaondoka, naomba uondoke mazima. Yaani umepaona hapa? Wewe unapaonea tu mbali. Ikiwezekana ndani ya wiki nzima nisione hata sura yako au nyayo yako yoyote ile inafika hapa. Na utakapofika huko mtaani, ukiwapata wajinga wenzio
Hao wanaume ambao hawajielewi, hakuna mwanaume ambaye anaweza kukupenda wewe. Kipofu ambaye huoni, huna thamani yoyote, mjinga, mpumbavu, mtu tu akupendepende uliona wapi? Wewe mpumbavu nini? Mimi kaka yako tu siwezi. Nije kuwa wewe unatuchukuliaje wewe mjinga wewe? Sasa nenda. Wiki nzima nisikuone umekanyaga hapa. Na hata ukiniona huko mtaani, fanya kama unijui, sina undugu na wewe. Jinga mmoja wewe.
Allah, Allah, nisikie kilio changu, wewe ni mlinzi wangu, wewe ni kimbilio langu. Giza la macho si giza la moyo, nipe nuru ya imani moyoni mwangu. Nateswa kila siku kwa jina la upofu, naitwa sina thamani, sina hata nguvu, lakini Mola wangu, wewe wana yote, hata macho yakikosa, moyo wangu waota. Usiku wa manane nainua mikono na kuomba kwa machozi yanayotiririko. Kama haya ni mitihani, unipe subira, usiniache mikononi mwa dhalimu jari. Allah, Allah, Mola wa arshi tukufu, uniondole dhuluma, uniongeze nguvu. Kama macho sina leo duniani, nipe nuru ya pepo kesho akhera. Kama sitaona mwanga wa dunia, nitaona janna kwa rehema yako Mola. Nimekosa wazazi, nimekosa ndugu wa huruma, wewe huniachi kamwe, Mola wa rehema. Allah, Allah, nisikie we Mola, mimi ni mja dhaifu.
Lavani mume wangu.
Kuna shida gani?
Samahani mume wangu. Nimesikia nje ulikuwa unazozana na wifi. Kuna shida yoyote?
Hivi wewe paka, wewe mbona uelewi Kiswahili wewe? Ni mara ngapi nimeshakwambia usifuatie familia yangu? Wewe si wewe anakuhusu. Yule ni mdogo wangu mimi. Sio unanielewa? Machungu yake na maumivu yake yanamhusu yeye, sio mtu yeyote yule. Wewe unaingilia kama nani? Inahusiana nini na wewe? Sinakuuliza. Sasa nisikilize nikwambie. Hii nakuonya kwa mara ya mwisho. Mwanzo leo, mwisho leo. Ukileta ukenge wako na upumbavu wako, nitakachokufanya.
Dunia nzima itaniangalia kwa kisogo.
Lakini mume wangu.
Inatosha! Kwa nilichokiongea hapa kina maana au? Unahitaji kunipandisha kisukari? Wewe unajua nimevurugwa kiasi gani? Wewe unajua ni kitu gani ambacho kinaniumiza? Wewe nitakubukua wewe, pumbavu wewe. Nitakufinya. Ninapozungumza naomba nieleweke. Siwezi kurudia kitu ambacho nimeshazungumza. Wewe usitake kujua maumivu unayopitia. Usitake kujua ni kitu gani ambacho kinanisumbua. Toka! Ah!
Zuu, pole sana.
Oh, Jasmine, it's you. Oh, nice to meet you. How are you?
I'm fine, mami. Mbona upo hivyo? Nini shida?
Jasmine, achana na hizo issue kwanza. First, I'm very happy to be here with you. Vipi? Amaka yuko wapi? Na mbona amenisusia sana?
Amaka yupo. Lakini kwanza tuachane na hayo mambo. Nataka kujua nini kimekutokea mpaka umekuwa katika hali hiyo.
Oh no. It's very long story.
Nimekosa wazazi, nimekosa ndugu wa huruma. Wewe huniachi kamwe, Mola wa rehema, ewe Mola wangu. Macho sina tena, yatima nimebaki, sina baba wala mama. Nakuomba unisitiri kwa rehema.
Jasmine, Hiki ni nini? What is this?
Ni mkate nimekununulia.
Tumesema hujafunga na ni siku ya tatu jana.
Thank you so much.
Zuu, kula taratibu. Taratibu sasa.
Nakuomba wewe Mola unistiri kwa latifu.
Na iko ni nini?
Ni juisi.
Shika.
Zuu, kula taratibu, hii nimenunua kwa ajili yako. Hamna mtu atakaye kupokonya mkate. Nataka ule taratibu afu nielekeze ni nini kimetokea mpaka umekuwa katika hali hiyo.
Jasmine, the life of farming has become like a desert to me. Kuanzia wazazi wetu walipofariki, kakaangu amekuwa akininyanyasa sana. Nimekuwa nikifanya kazi kutwa nzima pasipo mapumziko. Hakuna jema kwa kakaangu, kila ninachofanya kwake ni makosa. Amekuwa akinipiga na kunitolea maneno makali sana. Sometimes I think to go far from home where I can get my only peace in order just to not be with my brother. Naumia sana. Natamani hata wazazi wangu wangekuwepo, nisingekuwa nateseka kiasi hiki. Na hapa mnapoongea, kakaangu ameamua kabisa kunifukuza nyumbani bila kujali kwamba ni siku ya tatu sijatia kitu mdomoni mwangu. Nakushukuru sana.
Zuu, unajua haya matatizo hujaumbiwa wewe peke yako, na haya matatizo tumeumbiwa sisi wanadamu, na usijione kama kuwa hivi ndio umepotea kabisa au ndio umefeli au ndio umeshindwa maisha au ndio umefika mwisho wako. Hapana, haya ni matatizo na yatapita. Mimi ninachokuomba, nitaenda kuongea naye. Sitazungumza kama ameniambia chochote, ila nitaongea naye tu. Yule ni ndugu yako na ni kama kakangu pia, na ni mwanadamu ana moyo pia, japo ana roho mbaya hivyo amekufanyia vitu vya ajabu, lakini na imani damu ni nzito kuliko maji, hawezi kufanyia tena kitu kibaya.
Nitaona janna kwa rehema yako Mola. Allah, Allah, sikia kilio changu, wewe ni mlinzi wangu, wewe ni kimbilio langu, naomba nipe nuru ya imani moyoni.
Odi!
Giza la macho si mwisho wa maisha, wewe ndiwe nuru ya moyo wangu.
Zuu, ulikuwa uko wapi mdogo wangu? Hivi unajua kama umempa wakati mgumu sana wifi yako? Yaani umesababisha mpaka mimi mwenyewe kuingiwa na wasiwasi. Na kaza kukutafuta. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu umerudi salama.
Usijali, Zuu hakuwa mbali sana. Alikuwa hapo nyuma dukani. Kwa wakati napita nikamwona anahangaika tu kurudi nyumbani, kabidi tu nimrudishe. Na imani mimi unifahamu. Mimi naitwa Jasmine. Ni dada yake na rafiki yake Zuu. Kwa nikaona sio mbaya kumfikisha nyumbani.
Oh, nafurahi sana kukufahamu. Mimi naitwa Lavani. Ni kaka yake na Zuu. Kwa hiyo kwa kuwa tayari tushafahamiana, tushajenga undugu sasa. Kwa hiyo hapa ni kama nyumbani, masaa 24 karibu.
Nashukuru pia kufahamu. Na Zuu namjua muda mrefu, kwa hiyo nisingeweza kupita. Kwa mimi naenda, kuna sehemu nilikuwa na wale.
Lakini kwa nini usipite ndani angalau ukapata hata maji kidogo tu?
Hamna, usijali, siku nyingine. Ila nitakuwa napita pita kuja kumsalimia Zuu.
Basi sawa.
Asante Zuu.
Nitakuwa nakuja kuona baby girl. Sawa. Haya, bye. Ukae salama. Usizurure tena, sawa? Bye. Ah, kweli.
Nateswa kila siku kwa jina la upofu, nimekaa sina thamani.
Wewe mpumbavu. Hii ndio furaha yako, si ndio? Kwa unapenda mimi kizalilika kwa mtaani. Hivi Zuu, ni mara ngapi nizungumze ili uweze kunielewa? Mbona mtoto unakuwa ni mgumu sana kunielewa? Na inavyoonekana yule dada utakuwa umemwambia kila kitu. Sababu unaonekana ni mtu ambaye anafahamu. Ungekalisha makalio yako hapa ndani, yote yangetokea. Hivi nifanye nini au ni kitu gani ambacho mimi nitakifanya ili wewe uweze kunielewa mimi? Nimekupa wiki moja nisikuone nyumbani kwangu, lakini pia umeshindwa. Umeona? Kumbe mimi nina thamani. Umeona kama nina umuhimu kwenye maisha yako? Sasa nisikilize. Umeingia mwenye kwenye mdomo wa simba. Sicheki na yoyote. Si umeelewa? Nalinda hisia zangu. Pale kuna vyombo. Nahitaji hivyo vyombo vyote uvioshe. Ukimaliza, nataka vyoo vyote ujaze maji. Na leo pia unapika wewe. Sasa naingia ndani, nikitoka nikukuta hujafanya hivyo vitu. Utakuja kuniona mbaya. Si unaelewa kenge? Na kama umeshindwa kuishi ndani kwangu, kamfuate mamako na babako walikuwa kaburini. Siwezi kuishi na mzigo ambao huna thamani kwangu. Anaishi hapa anaishi kwa kauli zangu. Sijui unanielewa wewe?
Nimekosa wazazi, nimekosa ndugu wa huruma. Wewe huniachi kamwe, Mola wa rehema. Ewe Mola wangu, macho sina tena, yatima nimebaki, sina baba wala mama. Nakuomba unisitiri kwa rehema na huruma. Kaka yangu ananitesa, moyo wake si halali, macho hayana mwanga, nimebaki dhaifu. Nakuomba wewe Mola unistiri.
Unaenda wapi? Mbona yaia tena?
Naenda kwa Maka mara moja. Kuna taarifa muhimu nampelekea.
Ni taarifa gani hiyo iliyokufanya mpaka umeshindwa kumpigia simu akaje nyumbani mkazungumza?
Hii taarifa siwezi kumpigia simu. Mbona bora tu nimfuate nimwambie, ndo atanielewa vizuri kuliko kumpigia simu. Unamkumbuka Zuri rafiki yake Amaka? Kazo hivi kembamba hivi. Nimekutana naye ni kipofu.
Zuri ni kipofu?
Shemu kama shemu. Shikamoo shemu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, vipi mnaendeleaje huko nyumbani?
Ah, si tunashukuru kwa kweli. Vipi wewe?
Also sisi tuko poa, mimi niko poa pia kama unavyoniona.
Haya, hiyo tena safari ya wapi? Mbona uko hivyo?
Naelekea tu hapo chuoni.
Mbona uko peke yako?
Amaka, mimi na Amaka kozi zetu zinatofautiana. Yuko business administration, mimi niko human resources. Kwa kozi zetu zitakuwa zinatofautiana. Kwa mfano mimi naweza nikaingia morning, akaingia noon ama evening. Sometimes uko tuna vipindi vya asubuhi, vya jioni, lakini kozi tofauti tofauti. Kwa hiyo sometimes nikipata muda naweza nikakaa naye tu, lakini ndo mpaka nipate somo.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo.
Okay, pia mimi nimefurahi kukuona. Haya, sasa vipi? Dada Jasmine yuko wapi? Maana kitambo sana sijamuona. Anaendeleaje?
Ah, Jasmine kikweli yuko salama kabisa na anaendelea vizuri. Yuko nyumbani.
Oh, basi sawa. Nitakuja kumsalimia I wish. Lakini ngoja niangalie hizo ratiba zangu kwanza zibalance vizuri za chuo. Siku ambayo nitakuwa sina kipindi, I think nitakuja.
Okay, karibu sana.
Okay, basi bye.
Upofu wako umesababishwa na nini?
Mimi mwenyewe sijui. Nimekutana naye huko anahangaika barabarani, anasema na siku ya tatu hajala. Isitoshe anasema kakake hana ushirikiano naye. Kupika yeye, kuosha vyombo yeye, kila kitu yeye. Kwa hiyo ikabidi nimpeleke nyumbani kwao. Kwa hiyo nimeona nikampelekee Amaka hii taarifa. Huenda akamsaidia kitu.
Okay. Basi mimi nakuomba usichelewe kurudi nyumbani ili tuzungumze zaidi.
Ah, sawa mume wangu.
Wifi, it's you. What are you doing here?
Zuu, nimekuja kusaidia kuosha vyombo.
Hapana. Let me wash dishes myself. Unamjua kabisa kaka alivyo mkali. Akikukuta hapa mambo itakuwa mabaya zaidi. Sitaki kabisa kusababisha matatizo.
Sawa. Acha nikusaidie. Nisipokusaidia mimi, nani atakusaidia? Nakupenda sana wifi yangu.
Hapana. Tazama nilivyopigwa na kaka. Ukinisaidia hapa ndo mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Usijali wifi. Kakako hawezi kuona. Acha nikusaidie. Kakako yupo ndani. Nimemwacha amelala.
Nasra! Na!
Ona sasa wifi, nilikwambia kabisa. Cheki sasa kaka ameshatukuta.
Kuwa na amani wifi. Kakako hajatuona. Acha niende nikamsikilize.
Abe mume wangu.
Hivi wewe umekuwa nani kwenye hii nyumba? Unajua kwa nini nimempa adhabu Zuu? Yule ni damu yangu mimi. Na ninachokifanya najua nini ambacho nakifanya. Nampa adhabu kwa maana yangu. Na nitakapotoa adhabu zangu, sitaki mbwa yoyote yule aweze kuingilia. Unaweza kuniambia ni nani amekupa ruksa ya kuingilia kitu ambacho mimi nimefanya au nimeamua kwenye hii nyumba? Wewe unamjua Zuu wewe kama ninavyomjua mimi? Wewe si mbwa mmoja tu ambaye anakufuga humu ndani? Au wewe unajua tu kula, kujazia choo ndio unachokielewa wewe? Sikiza wewe. Wewe. Naongea sana. Nataka nifanye vitendo. Sasa acha leo nikunyonge ili ufahamu kwamba mtu anapozungumza hataki kurudia mara mbili. Kama kumekuchosha basi fanya uondoke.
Kwa rehema na huruma, kaka yangu ananitesa.
Naomba nisamehe mume wangu. Sitarudia. Sitarudia kuingilia familia yako. Naomba nisamehe.
Nakuomba wewe Mola,
Mwanzo leo na mwisho iwe leo. Sasa nikuone unajitia kimbelembele, na wewe utakuwa kama mwenzio alivyokuwa. Na kama unahitaji kujua siri iliyojificha ndani ya kikopo, basi utakijua na wewe endapo kama unaweza kuingia mule mule. Huu ni moto, hauzimwi na kitu chochote kile. Najua nini ambacho nakifanya. Unaelewa mwanadamu? Toka!
Wewe ni kimbilio langu, naomba nipe nuru ya imani moyoni mwangu. Nateswa kila siku.
Mbwa mmoja anakufuga mimi mwenyewe bado pia unahitaji kuniingilia. Unahitaji kuniingilia na wewe unanijua. Unajua mimi wewe.
Nimekaa sina thamani.
Unajua maisha ni nini? Maisha ni nini unaelewa wewe?
Sina hata nguvu. Kama haya ni mitihani, unipe subira. Allah, sikia kilio changu, wewe ni mlinzi wangu, wewe ni kimbilio langu, naomba nipe nuru ya
Karibu sana Maka. Asante, habari? Safi, sawa. Sema vipi Zuu yupo? Zuu.
Amaka huyo. Karibu sana dadangu, mwana mpotevu.
Thank you baba.
Vipi, mbona ulikuwa uonekane? Ulikuwa umeenda wapi? Au ulikuwa umesafiri?
Oh, no. Nilikuwa safarini na hivi karibuni nimerudi. Ndio maana sijaonana muda mrefu. Ila don't worry, tutakuwa pamoja kwa sasa. Vipi hali ya Zuu? Najua anaendeleaje? Yuko wapi?
Zuu kusema kweli anaendelea vizuri. Na hapa sasa hivi tunavyozungumza ameanza kliniki. Kwa hiyo ametoka mara moja.
Nimefurahi kusikia hivyo kama anaendelea vizuri. Lakini atakuwa ameenda nani? Maana wote mko hapa.
Unajua sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa daktari. Kwa hiyo mara nyingi sana daktari yake anakujaga asubuhi hapa anampitia, anaenda naye. Kwa hiyo kila kitu taratibu zikiwa sawa, basi jini anamrudisha.
Sasa I'm coming, Mr. Amaka, kwa hiyo uingie hata ndani kisa umeambiwa rafiki yako hayupo?
Hapana, nilikuja kwa ajili ya kumwona Zuu na pia, lakini hayupo. Asi next time.
Haya, bye. Bye.
Wewe mdomo wako na hisi unataka kuiona sura yangu ya pili na kuchekea chekea, unaona kama zoba eh? Wewe unamkaribisha ndani akaone nini? Akagundua nini? Wewe siri zangu za ndani ziache zibaki ndani, si umeelewa? Toka hapa. Ndugu yangu.
Ndio Mr. Ravani.
Kwanza samahani sana kwa kuweza kufanya meeting na wewe. Najua moja kwa moja siwezi kuwa kwenye kazi zako. Lakini nimekuitia hapa kwa swala moja. Unajua kuhusu ndugu yangu mimi bado ananisumbua sana akilini. Na hiyo yote ni kwa sababu hatujafanikiwa tulichokuwa tunakihitaji. Hivyo basi, mimi nilikuwa nina ombi moja. Mimi sitamani tena endelee kuishi katika hii dunia. Yaani kama inawezekana kufanya kitu basi kifanyike. Sitamani kabisa kumuona. Unajua ni mtu ambaye ananifanya mimi silali. Hakuna kitu ambacho nakifanya. Muda wote namwaza yeye. Sawa, tumefanikiwa kumpofoa macho. Lakini bado tunachokihitaji hatujakipata. Sasa sijui unanisaidiaje kwenye hilo. Yaani mimi sihitaji aendelee kuishi tena katika hii dunia.
Kwa hilo Mr. Ravani, ondoa shaka. Kwangu ni kazi rahisi sana. Yaani sasa sana kumshika sisimizi na kumbinya kwa kidole. Labda tu ningependa kujua kuwa ulitaka hiyo kazi ifanyike lini?
Yaani kwenye hilo swala sio la kuniuliza kabisa. Yaani mimi natamani panapokucha asubuhi nisimuone katika huu ulimwengu. Yaani hiyo ndio itakuwa ndio furaha yangu. Ili niweze kuwapigia ndugu zangu tuje pale, kama kulia watu walie, ikifika saa 10 tuzike, shughuli iishe. Mimi naamini nitaishi kwa amani. Vinginevyo sidhani kama nitakuwa na amani.
Kwa hilo ondoa shaka. Acha mimi niingie kilingeni. Jioni nitakupigia simu nijue ni mrejesho gani ambao nitakupa.
Basi sawa. Nitashukuru sana kwa hilo. Kama kutatokea changamoto yoyote, usisite kunipa taarifa. Niko makini sana kwenye hili swala. Lakini pia sitatamani hii issue afahamu mtu yoyote yule. Si unajua ikija kujulikana ni mbaya sana kwa upande wangu. Kwa nahitaji baki siri baina yangu mimi na wewe.
Ondoa shaka.
Mimi nikutakia siku njema.
Shukrani. Karibu tena.
Kaka.
Amaka. Mbona unakuja kwenye nyumba ya mtu kama chafya? Wewe unakuja bila hata kupiga hodi. Hata simu upigi.
Je, ungekuja hapo ukute tumesafiri?
Lakini kaka, wakati nakuja nilikuta geti liko wazi, ndio maana nikaingia.
Kwa hapa ni chooni. Kwa ukikuta kuko wazi unaingia muda wote, unafanya ya kwako, unakata gogo, unasepa. Sikiliza wewe. Heshimu nyumba za watu, mpumbavu wewe. Si umeelewa?
Nilikuja kumuona
Kuja kumuona Zuu? Kwa hiyo kuja kumuona Zuu ndio utoe taarifa. Acha ujinga wewe, siku nyingine nitakuja nikupiga makofi wewe. Si umeelewa? Unaharibu mishe za watu bwana. Mpaka tufungue. Ah!
Amaka, mwenzio mimi sioni. Sioni kabisa.
Usijali kipenzi. Na Jasmine kashaniambia kila kitu. Pia pole sana kwa matatizo. Lakini don't worry kipenzi, tutakuwa pamoja. Nimekuja kukaa siku chache tu. Mama, tutakuwa pamoja na kila kitu kitakuwa sawa.
Wow, nimefurahi sana kusikia kwamba utakuwa na mimi. Asante sana rafiki yangu. Ninaumia sana kwa sababu kipindi tunafanya mitihani niliamka asubuhi nikajikuta kwenye hii hali ya upofu. Nimeumia sana rafiki yangu.
Zuu kipenzi, usiongee hivyo, unaniumiza sana.
Ni kwa nini mara nyingi kila ninapozungumza hupendi kunielewa? Hivi unahitaji niongee nini ili uweze kuheshimu hata kauli yangu? Sasa basi, nakupa kauli yangu ya mara ya mwisho katika hili ambalo nalizungumza hapa. Kuna mgeni ameingia ndani kwetu. Nisingependa au sitatamani kukuona unashiriki kitu cha aina yoyote ile, iwe kumsaidia, iwe ushauri, iwe jambo la namna yoyote. Sio yeye wala Zuu, kwa sababu mimi najua moja kwa moja atakuwa amemfuata Zuu, na endapo atapokuwa karibu na Zuu kuna vitu vyangu lazima vitafeli. Sasa jifanye kigego kwamba usikii kila ninalozungumza linaingia na kulia, linatoka na kushoto. Nitakuonesha mimi ni nani.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini Zuu ni mdogo wako. Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Na yule rafiki yake Zuu ni mtoto wa kike kama mimi. Kumbuka kuna leo na kesho. Utaondoka, utaniacha. Itabidi nishirikiane nao, japo unakataa nisishirikiane nao.
Naona sasa unaanza kumpangia chifu wa himaya ya kijiji. Unaanza kunizoea. Sidhani kama kauli yangu inaweza kupingika. Nimeshazungumza na nimeshamaliza. Nahisi hapo tutakuwa tumeelewana. Niambie Roman. Okay, sawa, haina shida. Mimi niko tayari. Ni wewe tu kunipa location sehemu gani naweza kuja.
Anauma, hakuna ndugu yote anajua.
Wewe unazungumza wewe kama nani? Sina kuuliza au umekuwa mpelelezi wa familia?
Lakini Zuu ni binadamu yule, sio mnyama. Kuishi naye bila ndugu yote kujua, ndio nilikuwa tunamaanisha kwamba sio vizuri.
Wewe nahisi kuna misumari imechomoka leo. Kwa unahitaji niweke sawa? Wewe sio anakuhusu wewe? Au una uchungu sana kushinda hata mimi? Sikiliza wewe dada. Kama umetumwa au umeagizwa kuja kupeleleza kwenye nyumba yangu, naomba ukome. Kwa hiyo dada mjini nyie mkoje nyie? Yaani leo tu umekuja na tayari ushaanza kupeleleza huko ndani kwa nini kinachoendelea. Na nimekusikia, sio kama sijakusikia kwamba umekuja hapa kwamba utaishi na sisi humu ndani. Nyinyi ndio mnaitwa wadada wadangaji, eh? Wajuaji. Kwamba kila mtu mnamtaka mshike kwenye ugoni wake. Wewe ukome. Huo mwanzo leo na mwisho leo. Nimeongea kistaarabu. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Upo kwenye himaya yangu. Kwa kila unachokifanya labda niwe nimetamka mimi. Si nimeeleweka. Na kuhusu hao ndugu unaozungumzia wewe, tayari nimeshawafuata na kuongea nao, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho wao wanakifanya. Kwa unataka nifanye nini?
Ee Mwenyezi Mungu, popote nilipokosea, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kujua na hata kwa kutokujua, na kuomba unisamehe. Ikiwa nimetendewa dhuluma, hukumu yako ni ya haki.
Nimekosa wazazi, nimekosa ndugu wa huruma. Wewe huniachi kamwe, Mola wa rehema.
Amen.
Macho yangu! Sioni. Mimi sioni. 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 Sioni.
Oh. Naona. Naona sasa.
Sioni. Sioni mimi, sioni. Sioni. Mke wangu. Mke wangu. Sioni.
Nini?
Mke wangu, sioni.
Uoni? Zuu. Kuna nini? Unaona? Kaka.
Zuu mdogo wangu, naomba nisamehe sana kaka yako. Najua nimefanya mengi mabaya. Najua nimekutesa na kukunyanyasa. Nimekudhulumu haki yako. Aya, naomba unisamehe, nimeshajifunza.
Kaka, mimi nilishakusamehe tangia zamani, ila hukumu ya Mwenyezi Mungu haina makosa.
Nafahamu hilo. Wewe ndio umezungumza tu kulingana na moyo wako, lakini usichokijua mimi ndo nimesababisha upofu wako. Hiyo yote ni kulingana na wivu. Uko kwa mdogo wangu umesababisha sijasoma. Pia tamaa za mali ndo zimenipeleka kukufanyia hivyo. Najua nimekuumiza, sijakupa chakula, nimekunyanyasa. Nisamehe Zuu.
Leo umeonja giza nililoishi nalo kwa miaka mingi. Sasa nadhani utakuwa umejua maumivu ya dhuluma.
Dunia imenifunza, dunia imenifunza.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mtoaji na mnyang'anyi. Ikiwa huu ni mtihani, tunaomba utupe subira. Ikiwa ni adhabu, basi tunaomba utupe toba ya kweli.
Yatima nimebaki, sina baba wala mama, nakuomba unisitiri kwa rehema na huruma. Kaka yangu ananitesa, moyo wake si halali, macho hayana mwanga, nimebaki dhaifu. Nakuomba wewe Mola unistiri kwa latifu. Allah, sikia kilio changu.